Sija steady.
Hapa naitamsha. Babe, walai hapa naitamsha. Sichezi na wewe.
Hapana.
Jenerali, umefly ukuja unitese.
Yeah, so ladies and gentlemen, karibuni kwa channel. Karibu sana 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 ladies, songeni hapa, nataka tu niwaongeleshe kidogo. Sawa sawa, yeah, ladies tunafaa kuongea na tunafaa kuongea. Yeah. So before niwaonyeshe hii video ya udem, because kama umeamua kujiexpose wewe mwenyewe, sisi tutakuexpose tu, si ndio? Na kama umeamua kukuwa exposed, kwani sisi ni nani? Unajua one thing about media, media ni kitu yenyewe bora tu umeupload kitu hivi inaendanga very fast. Ya, fanya hivi, upload kitu in 30 minutes tu utapata. Na unajua wewe mwenye umeupload unaweza ivuta, but sasa kuna watu wengine wenyewe once mtu ameipata hivi anajua maybe hii inaweza vutwa in another 10 seconds, so mtu anaipata, anaisave, ana re-upload, una get? So hivyo ndio unapatanga kitu imesambaa kwa media. Media ni mahali pengine kwenye haufai kumess anywhere. Unajua masiku mingi kumekuwa na hizi stories za nudity, una get? Unasikia oh, sijui clip fulani ya mama fulani imeonekana mahali fulani, clip fulani ya dem fulani imepatikana mahali fulani. Si ati hao watu hawakuwa wanajua maybe ni nini wanafanya. Unaona, mtu alikuwa anajua exactly ni nini anafanya. Unaona, basi sasa tu ni ile design yenyewe juu unajua uko na mpoa wako, unajua sasa, ah, mimi sitaki kujua. Juu ukiangalia video ya udem vizuri sana, udem anasema vizuri. Okay, udem alikuwa amelewa, but sasa hakuwa amelewa ile design yenyewe umelewa mpaka hauwezi jielewa, huwezi jua ni nini inafanyika na wewe. Unaona? Juu mdemo walikuwa wanaongea na mse, sijui anaitwa James Ondego ama Orengo ama sijui nani ule. Unaona? So udem alikuwa fiti ile design yenyewe angeweza jisimamia na ambie ule msezi. Basi sasa huyu ni dem, huyu dem alikuwa anajua huyu ni boy wangu na kitu na fulani, kitu fulani na fulani na ikifanyika hata mimi sina shida. Because baada ya kurekodiwa anainuliwa hivi nguo, ana haga inaonekana, alisema ni aje, si umeshaonyesha haga yangu?
Kunywa pombe tu.
Umevaa ngoza moja kwangu.
Sina ngotha. Ushaonesha watu matako yangu. Kwani umesema watu matako yangu?
Unaona, like okay, like basi one thing about wanaume, hata niwaambie, unaona wanaume, mwanaume ni ule mse mwenyewe anakuchukuanga venye we mwenyewe uko, una get? Like first impression yako we mwenyewe ndio inafanyanga huyu mse akuchukue venye anakuchukua. Unanipata? Like the way utamuonyesha wewe ni nani, hivyo ndio atakuchukua. Sawa sawa. Like mwanaume ni ule mse mwenyewe tunajuanga, like tunajuanga ku mark haraka. Tunajuanga yani tunajua, ndio maana ikifika ni kwa unapatanga msee amesettle na dem fulani, unashangaa eh, na huyu msee naye aliangalia wapi kupata huyu dem? Lakini like wanaume tunaangalianga ni nini kitu tunaangalia, hatuangaliangi, like tunaangalianga ni nini yenye umebeba. Una get? Like tunaangalianga vitu mob, but sana sana ni hiyo kitu yenyewe, like yenye utakuja kila hiyo kitu yenye una present hiyo masaa. Unaona? Like unaweza kuwa father, unaweza kuwa mother mzuri, unaweza kuwa mama mzuri wewe. Unaona? Unaweza ama wewe tu ni slay queen. Like mwanaume ukishamuonyesha wewe ni slay queen atakuwa handle kama slay queen. Sawa sawa. Mwanaume ukishamuonyesha wewe ni wife material, mazee atakuhandle kama wife material. Mwanaume ukishamuonyesha wewe tu ni demu mwenye unataka do, si ndio? Lakini like mwanaume anakuhandlingi, anahandlingi dem ile design yenyewe ule dem mwenyewe amemuonyesha yeye ule dem venye yako. So huu dem ni kama alikuwa ashaonyesha huyu msee, mimi we mi tu niko hivyo. Unaona? Mi tu niko hivyo because tell me why huu dem anajua vizuri, okay, huu boys, huu mwanaume anajua huu ni girlfriend yangu. Sawa sawa. Nikuulize, unaweza expose your girlfriend hivyo? Like unajua huu ni baby girl, huu ni wife material. Huu ni mtu mwenye naweza taka kuspend the rest of my life with. Yeah, huyu ndio mtu mwenye nataka kuwe mama ya watoto wangu. Like unaweza embarrass mama ya watoto wako hivyo kweli? Obvious hauwezi. So like huyu dem alishaonyesha huyu msee yeye tu ni kiraka. Sorry to use hiyo neno, but yeah, huyu dem alikuwa ashaonyesha huyu msee yeye tu ni kiraka. Like ni yeye tu ni yule dem mwenyewe. Like yeye anaweza mfanyia kitu yote anajisikia kumfanyia because labda huyu dem ameshamuonyesha Okay, mimi tu niko like wewe ukitaka kunifanyia kitu yote fanya. Unaona? Because maybe unanisupport financially, unanilipia keja, unanifanyia nini na nini. Wewe tu unaweza fanya kitu yote yenye unaweza fanya na mimi. Unaweza fanya na mimi. Huwezi niambia ati umefurahi sana juu maybe boyfriend yako ametoka Mayolo, amekuja ama demu yako amekaa kutoka majuu, ufanye vitu kama hizi za ufala. Unaona? Obvious hauwezi fanya kitu kama hiyo. Na in addition, huyu jamaa yeye anajua ako na wife. Unaona mpaka anaambia yule demu, wewe songa huko, demu ya bwana bibi yangu wife yangu anaweza kuja akupate na inaweza kuwa mbaya. Unaona? So inamaanisha huyu mwanaume anajua vizuri sana hakuna kitu yoyote inaendelea mimi na huyu msichana. Like huyu tu ni kiraka fulani tumekutana nayo hapa hivi na tutawachana hapa. Unaona? Obvious nikitoka hapa nenda kwa girlfriend yangu ama kwa wife yangu, nenda kwangu na wife yangu mwenye namrespect. Unaona? Hauwezi disrespect your wife. Ni hawa tu watu wenye unawachukulianga, ni hawa watu tu wenye wanakuanga once umeshaonyesha mwanaume intention zako, yeye pia like ukishaonyesha mwanaume your intentions, yeye atakuchukua hivyo venye umejileta. Unaona? Like akijua huyu wewe tu ni ule msee mwenye unataka mkulani na iishe, ni hivyo. Like na ndio maana wanaume wanakuanga ready. Huwezi kama wewe ni mdem, huwezi approach mwanaume mwambie ni aje, si nipige tu mechi leo na mwanaume akatai. 99% wanakuanga ndani. 0 0 0.1% ndio wanakwambia zi I'm married. Na ule mwanaume unaweza ona akiwa abnormal. Why? Because wanaume tunakuanga na ile design yenyewe like tunakuanga ready na venye wewe tu mdemu utajipresent hivyo ndio mimi nitakuchukua. Unaona? So kuja ni approach niambie sasa si niaje si tupige mechi leo tu mechi safi, nakwambia sawa, kwani shida iko wapi? Panga siku like tunakuanga ready. Unlike madem was sijui nini nini. So like ikifika ni kwa wanaume tunaangalianga sana like behaviors. Unaona? But ikifika ni kwa wanaume tunachukulianga hii ni kitu ya kawaida. Unaona? Because tunaangalianga madem ni kama okay, na ndio maana nimewambia vizuri, ikifikia ni mahali kwenye mwanaume anaamua kuchukua a wife to settle with, unapatanga msee amechukua mtu mwingine tofauti sana mpaka unajiuliza na huyu kwani ni nini mbaya na yeye? Unaona? So hivi ndio ilihappen ya huyu dem. Si ati na support whatever this guy did. Okay, alifanya kitu mbaya, hakufaa kuexpose dem hata kama ni anajua tu anamtumia na mwache nini nini nini, hata kama alikuwa amelewa, hata kama hakukuwa sober, unaona? But hivyo ndio inakuanga the way mdemu utajionyesha kwa mwanaume mazee, hivyo ndio atakuhandle na ni hivyo. Hmm? Akwe ni mubaba, akwe ni mkijana, akwe ni mdogo kukushinda. Unaona? Ni hivyo. Venye tu utahandle msee, hivyo ndio anajua. Ukijua like ukikutana na msee leo umuitishe sex akupige sex, umuitishe mechi akupige mechi, anajua huyu ni tu msee wa mechi. Ukiweza pigia simu saa yoyote ni mechi. Unaget? Na kuna msee mwenyewe unakutananga hivi ndiye anakupiga principles, unashangaa wa yenyewe huyu hapo sasa. Ndio hiyo ndio kitu wenyewe wanaume pia wanatakanga. Unajua wanaume pia tunatakanga tutafute watu wenyewe tutapelekea wazazi wetu waseme wenyewe hapo ulichagua. Si unapeleka msee nyumbani, mtu mwenye mashemeji zako atakwambia buda hapa nayo mabro anakwambia si hivyo. Unaona, so I think ni kitu mbaya msee amefanya. Si support hiyo kitu amefanya, yes, but hiyo ndio kitu yenye mademu wanafaa kujua. Na mara mingi ya hawa wasee wenye wameoa wanatumianga madem ile design yenyewe, yeye anakufanyia kitu yote anajisikia, kwa sababu anajua yeye ako na bibi already, so yeye atakufanyia kitu yote anajisikia kufanya. Like akiona kitu yote inamnice huko hivyo, anasikia anataka ku experience, anakuja ku experience nawe. Sasa wewe utakuwa kama lab, wewe utakuwa kama laboratory ya kufanya ma experiment. Sawa sawa. Akiona kitu fulani imemnice huko hivyo, anaona hii wifi anawezi kubali hii nonsense, anakuletea wewe. Sasa wewe ndio unaona dhani unapendwa sana, kumbe tu ni kubebwa ndogo na bebwa ndogo. I think tunafaa kuangalia. Okay, madem unafaa kuangalia hiyo ndio mpunguze my embarrassment zingine, si ndio? Anyway, subscribe to the channel, like and share. Sikukuwa na mob, niyo tu nilikuwa nayo. I think madem tumeelewana. Adios.